Kizaazaa kilizuka kwenye mahakama moja ya Mombasa baada ya mwanamume mmoja aliyeshtakiwa kwa kumlawiti mvulana wa umri wa miaka 3 kujaribu kumshambulia hakimu. Ismael Mustafa anasemekana kujaribu kumshambulia hakimu mkuu Edna Nyaloti na hivyo kumfanya kuondoka mahakamani.
Kioja kilizuka kwenye mahakama moja ya Mombasa baada ya mfungwa mmoja kujaribu kumshambulia hakimu. Ismael Mustafa aliyeshtakiwa kwa kumlawiti mvulana wa umri wa miaka 3 alipozua rabsha na kujaribu kumshambulia hakimu mkuu Edna Nyaloti, hali iliyomfanya atoroke. Maafisa wa mahakama waliingilia kati na kumdhibiti mshtakiwa huku kesi ikiahirishwa. Rekodi za polisi zinaonyesha kwamba awali Ismael Mustafa alikuwa ameshtakiwa kwa ulawiti, lakini baadaye akaondolewa lawama na mahakama kuu baada ya kuwasilisha rufaa. Khalid Abdullahi, Darubini ya Channel 1.